Maibilisi yanaenda kuchukua sura ya watu waliokufa wanakuletea. Atunasema oh, babu yangu ndiye huyu tunaongea na yeye. No, Biblia inasema huyo ambaye amekufa hakuna mtu ambaye anaweza akarudi nyumbani. Saa hii watu wanasema oh, kuna watu wangapi ambao wamewahi kuzika ng'ombe wakaiambia roho ya ng'ombe iende mbinguni? Watu wangapi wamewahi kuzika busi wakasema busi hii roho yake iende mbinguni? Lakini tuulize Biblia, busi, ng'ombe na wanadamu, kuna mwenye anapita mwingine? 3:19 Mhubiri.
Inasema,
Hakuna. Wewe hujapita busi. Busi ikikufa hivyo hivyo ndivyo na wewe unakufa hivyo. Hakuna tofauti. Hata wewe unasema wewe unakufa kifo special, kifo special kuliko busi. Biblia inasemaje? Soma andiko.
kwa maana linalowatokea wanadamu
Linalowatokea wanadamu linawatokea wanyama.
lawatokea wanyama, jambo moja lawatokea, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Jambo moja lawatokea, anavyokufa huyu. Maliza.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Unaona wote wanao pumzi moja.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Maliza. Hiyo ni Biblia. Wewe endelea kuruka. Oh. Biblia ishaka. Biblia ishamalizia habari ya kwamba mwanadamu akikufa na vile mnyama anavyokufa ni hivyo hivyo. Wewe umewahi sikia ng'ombe imezikwa alafu ukasema ng'ombe imekuja? Mbona mwanadamu akufe alafu akuje? Biblia imekataa, imesema hawezi kuja. Nyumba zao watu ambao wamekufa ni nyumba gani? Wanaenda kwa nyumba gani? 49:11 Zaburi. Hapa ni Biblia inaongea. Hapa hakuna itikadi ya kanisa fulani. Hapa hakuna itikadi ya dhehebu fulani. Hapa ni Biblia inaongea. Soma tusikie.
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Makaburi mpaka Yesu akuje. Makaburi watakaa hapo. Yesu tu ndiye ako na uwezo wa kuwatoa kaburini, hakuna mwingine. Yesu peke yake ndiye anaweza akachukua baba yako kaburini akamleta. Hakuna mwingine anaweza hiyo. Makaburi ni nyumba zao milele. Sasa kwa sababu makaburi ni nyumba zao milele, hawa watu tunaambiwa wametoka kaburini wamekuja, tunaona ya kwamba ni mapepo, ni mashetani. Lakini Wakristo wameitikadi ya kwamba wanaweza wakaongea na hao. Sasa mtu aliyekufa, maana kule kwetu tukinapoenda mazishi unapata ya kwamba gari imebeba maiti, ikibeba maiti alafu gari inakataa kwenda, wazee wanatoka na bakora, wanasema fungua hii jeneza, huyu jamaa amekataa kwenda. Jamaa unaona mzee ametoa koti, ananyorosha maiti chwa chwa, wanasema amelia, amekataa kabisa. Wanamgeuza, wanasema kichwa kiangalie pande hii ambaye anataka na miguu iangalie pahali hataki. Kwa hivyo gari itaanza kwenda huko sasa, kwa sababu atafikiria inarudi huko. Wanafanya hivyo, hiyo si hadithi. Huko nakaa wanafanya hivyo, wanaamini maiti anaweza akakataa. Tuulize Biblia. Biblia, maiti anaweza akakataa? 9:5 Mhubiri.
Inasema 9:5, kitabu ni cha Mhubiri.
Alafu nao ndugu zangu wa kwetu kule Central, na ndio hapa hapa tuko bado hapa, wao nao wana imani hivi ya kwamba wakati mtu amekufa ndivyo mtu utavyoona akisema, oh, mimi ndio nitanunua jeneza, oh, mimi ndio nitanunua, nitakomboa gari, oh, mimi sijui nitanunua nini. Wananunulia maiti vitu ya bei kali kwa sababu wanapenda maiti kuliko walio hai. Wewe danganya si hivyo. Ugatigwo muga mwetanaga, hey, niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũrona mũndũ ũcio, niĩ nĩ ngamũgũrĩra jeneza. Ona ũmũgũrĩre jeneza, ona ũmũgũrĩre ngari, ona ũmũgũrĩre kĩ, hakuna mtu anajua kenye unamnunulia na amekufa. Soma andiko.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Hey, hey, maliza. Hey. Hata umununulie nini, ninunulie kitu saa hii niko hai, nitajua umenunua, lakini nikikufa sitajua. Ngũrĩra ndĩ muoyo, Ndukaneterere ungurire ndakua ndikamenya. Biblia imesema. Na hiyo kwenda kukumbuka, maliza chini.
Inaendelea kusema lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
Twende. Wala hawana ijara tena, maana
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
kumbukumbu lao limesahauliwa. Usiende kukumbuka maiti. Usiende kusema ya kwamba tunakumbuka babu yangu. Kumbukumbu ya maiti Biblia ni marufuku. Kumbukumbu lao limesahauliwa. Hata Yesu mwenyewe, hata Mungu mwenyewe, watu wakikufa anamalizana. Kwa nini? 22:36 Mathayo 22
22:36
anzia 32 Mathayo inasemaje?
Mathayo inasema 22:32.
Mathayo, soma.
Haya, nimefika mwalimu. Inasema hivi
Ndio.
mimi ni Mungu wa Ibrahim
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Mungu si Mungu wa wafu, Mungu ni wa wale walio hai. Watu wote ambao wamekufa washamalizana na Mungu, ya kwamba atapata uzima ama atahukumiwa. Hakuna mtu ambaye atakufa alafu aweze kwenda kuwajadili na Mungu huko. Ukishakufa hivyo tu pap, hukumu yako imefanywa, kwa sababu matendo yako yote inakufuata. Ndio Mungu anasema si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Hawa watu ambao wako hai ndio Mungu anawahitaji. Wakubali Mungu saa hii wako hai, kwa sababu wakikufa hawataenda kumkubalia kwa makaburi. Kwa hivyo kumbukumbu lao limesahauliwa, maiti wamesahaulika, hawawezi wakakumbukwa. Sasa swali inakuja, kwa sababu hawa maiti, kwa mfano, hebu nisaidie Matendo 2:29. Matendo ya Mitume 2:29.
Inasema 2:29, kitabu ni cha Matendo.
Tupe habari.
Waume ndugu zangu,
Waume ndugu zangu, muniwie radhi.
muniwie radhi.
Ni kama vile tu saa hii na mimi nasema ninapohubiri na pengine mahubiri yako yakakuguza, niwie radhi, kwa sababu si kutaka kwenu, kutaka kwangu. Mimi nimeamrishwa hivyo, nimeamriwa ende Nyahururu useme hii. Siwezi kusema ile ambayo sijaambiwa, na sijasema nipendeze mtu, ninasema kwa sababu nimeambiwa sema hiyo. Niwie radhi.
Inasema waume ndugu zangu, muniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
Ndio. Safi. Niseme kwa ujasiri mbele yenu
habari za baba yenu mkuu Daudi,
habari za baba yenu mkuu Daudi.
ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Alifanyaje? Akwamba alifariki akazikwa, Kaburi lake liko kwetu mpaka wa leo. Daudi atafufuka hapa duniani. Kaburi la Daudi mpaka wa leo liko. Daudi hatafufuka huko, atafufuka hapa duniani. Sasa Wakristo, swali, kama hivi ndivyo Biblia iko, na ya kwamba Wakristo mumeweka itikadi ya kwamba watu waliokufa walienda mbinguni, mumeweka itikadi watu waliokufa ya kwamba Mungu aliwachaa wachukua, kwamba kama kanisa moja linaitwa kanisa la Kiroma, Catholic Church, linafundisha, na hiyo mafundisho ni ya kishetani, na ninarudia tena, ni ya kishetani. Kwa nini ni ya kishetani? Usije ukamkubali Yesu ukiwa hai, kwa sababu anaambiwa ukifa unaenda kwenye store sheba fulani inaitwa purgatory. Wakatholiki wanajua ya kwamba ukiwekwa kwa hiyo store inaitwa purgatory, wale ambao wako hai wanakuombea, unasamehewa dhambi, unaingizwa peponi. Hiyo ndio imani ya Catholic. Sasa kama ni hivyo, watu wakufe ndio waombewe waingizwe peponi, duniani utatubu dhambi saa ngapi? Utafanya mema saa ngapi? Unangojea ukufe uombewe uingizwe peponi? Hiyo ni mafundisho ya kishetani kabisa. Kwa Biblia hakuna. Wewe ukikufa unaweza ukasamehewa dhambi zako. 14:13 hadi 14 Ufunuo. Biblia inaongea na inakauka hivyo. Wewe utabaki kusema, oh, kanisa yetu, oh, pastor wetu. Hapa hakuna hiyo.
Hapa ni Biblia iongea kwa usije ukawa saa hii uko na mafundisho ya vile ulilelewa na mama yako na baba yako na kanisa yenu. Saa hii inagokwa na Biblia kwa inakuwa. Unaenda unajiuliza nifanyeje? Swali ukijiuliza kama hiyo ni kurudi kwa Mungu. Soma.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti ikitoka mbinguni ikasema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho,
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika,
wapate kufanyaje?
wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Maliza. Matendo yao yafuatana nao. Wewe ulikuwa mwizi, hauwezi ukabadilika ukikufa. Ulikuwa msherati, hautabadilika ukikufa. Ulikuwa msegenyaji, hautabadilika ukikufa. Matendo yako yatakufuata. Wakati Yesu atakapokuja, utafufuka vile ulivyokufa. Hata hakuna mtu atafufuka Yesu akija aseme alikufa zamani. Unaona Ibrahimu? Unaona mtu kama tuseme Daudi, wakati Yesu atakapokuja ataona kana kwamba alikufa jana, kwa sababu inaitwa usingizi. Unaona kama vile unalalaga usiku alafu asubuhi unaamka. Hivyo ndivyo watu ambao wako kaburini watakavyovuka. Nani ambaye anaamkaga asubuhi anajua amelala masaa ngapi? Unakutukaga tu kumekuwa asubuhi, unakuwa umekufa. Unaona eh? Usingizi ni hali. Hebu nisaidie waraka wa Thesalonike wa kwanza 4:13. Biblia inaita usingizi wa mauti. Watu ambao wako kaburini wamelala pale kwenye kaburi ni kulala, wamelala. Asubuhi moja Yesu akitoka mawinguni wataamka pale kaburini, wataamka hapo. Soma andiko.
Inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Lakini ndugu, unaona waliolala mauti, ule ni usingizi wa mauti, wamelala. Asubuhi moja wataamka. Na usiogope kufa. Unajua kuna watu wameogopa kufa sana. Usiogope kufa, lakini ogopa ukifa mwenye dhambi. Saa hii watu wote wako hapa wamebeba kifo na hizi nguo. Hakuna mtu ako na garantii kesho atakuwa. Ukitaka kuamini, rudisha akili zako kwa watu waliokufa ukajua. Hapa hapa karibu hapa. Juzi walilala wakafikiria wataamka asubuhi, maji kawabeba. Si tumesikia wakizikwa watu 40 hapo. Unataka kuniambia walikuwa wanajua? Wewe uko na garanti gani utaamka asubuhi? Angalia watu walichukua watoto wakapeleka shule. Alishababu wakakuja wakapiga risasi. Watu wakaitiwa watoto wao wakiwa maiti. Siku nyingine nikitoka mji wa Kericho ninakuja Nakuru. Nikifika katikati hapo nikapata gari imeanguka. Nikapata watu wamefunikwa hapo na blanketi, wamefunikwa hapo. Nikauliza swali, hawa watu ambao wamefunikwa saa hii si waliamka kama mimi? Wakaenda wakaoga kama mimi, wakabrush meno kama mimi, wakapiga ya watu simu kama mimi, lakini hawakumaliza siku. Ndio ninakwambia sasa, usiogope kifo, bali ogopa kufa kama hujamwamini Yesu. Watu wote ambao watalala bila kumwamini Yesu, nataka nikwambie Yesu akikuja ndio watu watajua hatari ambayo itakuwa. Sasa leo ninataka hebu nipe Wathesalonike wa kwanza 2:3
Watesalonika wa kwanza 2:3
hadi 4. Kuna watu ambao pengine wamesikia mahubiri, wakasikia mahubiri haya yanaingilia imani zao kabisa. Na ni kwa nini naingilia imani yao? Soma tusikie.
inasema, kwa maana mioyo yetu isiyo ya Watesalonika wa kwanza
Kwa maana we 2:3 hapo hapo ni wewe umesoma vile visivyo.
inasema hivi 2:3, kwa maana maonyo yetu isiyo ya ukosefu
Nini? Maonyo yetu hiyo ni yako
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa
wale ya uchafu, wale ya hila, ndio Kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili,
tuwekewe amana Injili, ndivyo vile unavyoona tukinena, tunanena kama vile ambavyo tumepewa kibali.
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
Teremka. Si kama wapendezao wanadamu.
bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Maliza. Teremka.
Maana hatutakuwa na maneno ya kujipendekeza
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo,
wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu
wala maneno ya juu juu choyo.
ya kuficha choyo.
Ndio
Mungu ni shahidi.
Mungu ni shahidi, hata wale ambao wanatusikiliza ni shahidi. Nimefundisha hali ya wafu, watu wanakufa wanaenda wapi? Kama wewe una swali, nafasi ya maswali ndiyo hiyo sasa. Nafasi ya maswali ndiyo hiyo. Hauwezi ukafundisha alafu ukaondoka. Inawezekana kuna mtu ambaye pengine ameona kana kwamba si hivyo, ndiye anapewa nafasi ya swali sasa. Karibu. Saa hii ni nafasi ya swali. Weka kiti ya maswali hapa. Kiti ya maswali. Saa hii ukawa na swali, karibia. Na inawezekana si swali hiyo tu ya hiyo mada. Unaweza ukawa na swali lingine bado. Unaweza ukauliza. Maana pengine kuna jambo ambalo haujui. Katika imani kuna jambo limekuchanganya. Uliza swali saa hii, Biblia ijibu. Sio mimi. Biblia ipeane jibu. Biblia ipeane jibu. Kuna mtu ambaye ana swali? Karibia pale kwa ile kiti ya karibu na msomaji. Karibia kwenye kiti hapo kwa msomaji hapo. Alafu msomaji unisaidie na Wafalme wa Pili 4:26.
Wafalme wa Pili 4:26.
Ehe.
Inasema hivi 4:26, kitabu ni cha Wafalme wa Pili.
Inasemaje? Ndio.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 26 inasema, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie hujambo.
Kwenda. Ndio. Mpe. Hujambo.
Si jambo.
Biblia inaniambia nikuulize hujambo.
Si jambo.
5:9 Marko.
Akamuuliza, jina lako nani?
Mpe. Jina lako nani?
My name is Samuel Muiruri, son of Foreigner.
Mike
Yes.
Muiruri. Una swali gani?
I'm here.
Chukua microphone.
Okay, well, thank you. God bless you.
Haya, niulize swali sasa.
Okay, well. Okay. Okay. Oh, yeah. Why? God say, don't bow anything else, only me. Yes. Are you here?
Mpe tumuulize kwa nini?
Not that. Sijamaliza. There is a kadoti hapo. Ili uelewe.
Weka kadoti.
Jesus, Yesu akaja hapa duniani na yeye mimi niko pamoja na wewe, yani kwa roho. Uguo ũroiga nĩ nguma, nĩ ma, kana gĩtige nĩ
Si nimekungojea uniulize swali ndugu yangu.
Mwalimu, ni wengi, ni wengi.
Hapana.
Walimu wengi. Oh, I know them. Aya, nĩkũria. Ndwaigua?
Haya.
Waliona Yesu.
Basi nimeona tuko pamoja. Wewe kaa hapo kwa sababu tuko pamoja.
Potie swali sasa. Nijibu swali.
Gani?
Lazima ningemleta kwangu.
Gani?
Hii. Romans 10 from there 6 to 11 say to be saved is to hear the word of God. Nĩkĩo ndakwenda nawe akĩti ũkĩage ũraria but
Orukira thimũ. Rĩu ikara hau tu mũndũ ũngĩ orie kĩũria. We twĩ hamwe, we tũrahunjia kĩmwe, ikara hau kando. Karira gĩtĩ-inĩ kĩu. Mwingine mwenye swali?
twaikara ũguo thamaki nĩ wa Ngai. Yes. Aya, ona.
Kuna mwingine ambaye ana swali, swali yoyote? Swali yoyote? Swali yoyote. Bora iwe ni kwa imani. Haya, karibia hapo. Mpe maiki. Jambo.
Sijambo.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe?
Mimi naitwa Lewis.
Mimi ni Mkristo. Wewe?
Pia mi I'm a Christian.
Na unakubali Biblia?
Eh.
Hebu mpe huyo. 11:4 Wakorintho wa kwanza.
Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Aha. Mpe. Utaendelea kuaibisha ama utatoa? Toa, toa, toa tu. Biblia imeshasema utoa tu kwa sababu unaongelea watu, toa tu. Swali?
Oh, nilikuwa nauliza hivi juu siku hapa hivi nimekuja tu saa hii, nilikuwa nataka kujua kama mtu akikufa huenda mbinguni.
Ndio. Wenda mbinguni.
Eh.
Mpe tuulize. 5:28 Yohana.
Inasema 5:28, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
Ndio. Mpe. Kumbe watu ambao walikufa na wametenda mema watafufuka watoke wapi?
Makaburini,
Kwa hivyo watu hawajaenda wapi?
mbinguni,
Wako wapi?
kwa chini bado.
Kaburini. Umeelewa?
Eh.
Swali lingine.
Swali ni je, why do we have many churches and yet we are praising one God?
Sinaona hata hizi duka ni nyingi.
Eh.
Wanafungua duka nyingi kwa nini? Si wanatafuta biashara?
Eh.
Sasa saa hii kuna biashara ya kanisa. Lakini Biblia haina kanisa mbili. Mpe niulize Biblia. 20:28 Matendo ya Mitume.
Inasema 20:28, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Safi. Mpe. Unaona Mungu alinunua kanisa ngapi?
Moja peke yake.
Mmoja peke yake. Hizo zingine zote ni duka za watu.
Sawa.
Wewe unaenda gani?
PCA.
PCA.
Yeah.
Walikubatiza?
Eh.
Walikubatizaje?
Jina yangu.
Walikubatiza kwa jina.
Eh.
Kwa hivyo ubatizo ni jina.
Eh.
Walikudanganya.
Kwa nini?
Mpe. 6:3 Warumi.
Inasema
Kubatizwa si jina.
6:3, kitabu ni cha Warumi. Biblia inasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndio.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Ndio. Mpe. Kumbe ubatizo ni
Zikwa.
kuzikwa. Sawa eh?
Eh.
Ulizikwa.
Hapana.
Sasa kwa sababu hawakukuzika, mpe nikuonyeshe.
Eh.
3:3 Yohana hadi 5.
Inasema 3:3 hadi 5. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Maliza.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Safi.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Safi. Mpe. Si wewe ni mtu.
Eh.
Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaingia wapi? Kwenye ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Na ukisikia maji na zaa, si ni lazima ukue ndani ya maji?
Eh.
Walikutumbukiza ndani.
Hapana.
Sasa Yesu akikuja utapata uzima kweli?
Hapana.
Sasa uko tayari kukosa?
Hapana.
Uko tayari kubatizwa vizuri?
Eh.
Haya, mchungaji, chukua huyo, karibia hapa kwa huyu mchungaji huyu. Huyu ndiye atakubatiza vizuri. Mpe huyo. Kabla hebu ni kwanza.
Wewe. Oye. Ariana kanua. Kuja. Wacha hawa watengeneze kuja. Yes. Aja. Tũgũthiĩ mũciĩ ithuĩ tondũ wa kũrĩa kwĩna muoyo wa tene na tene rĩ. Aja nĩtwameria atĩrĩrĩ. Ũthiĩ cukuru ũka ũũ ta mũndũ no kana ũrĩa na ona mahe ũgatia ige mũndũ kĩgenyo oyo mũhiana no twambĩtie no maya rĩ maya ona matiĩtwo maya nĩ kwerethera aya wewe ũthĩinĩ wa tũroiga andũ atĩkania ũmũthĩ ũndũ wa Ngai. We ũka Ngai arenda kwaria nayo. Okay, no sawa. Oi, tuone rũciũ Mwathani enda. Sasa Samuel rũrũ nĩguo tugire. Na rũciũ kwĩna maswali. Moca mahiũ mahiũ. Aja, yes. Aita Ngai enda nĩguo tũrĩkanĩra. Niĩ tondũ niĩ nĩ kwaria kana ndĩmarĩrie he rũtha. Oi. Oi. Ona atarĩ haha kana matũigana.
1 2. Haya, kwa hivyo tunaendelea. Kwanza ndugu yetu amesema ya kwamba yeye ashakubali ya kwamba kweli pale alikuwa hawakumpea njia mzuri ya kubatizwa. Kwanza nipe kitabu kinaitwa 16:22 Matendo ya Mitume.
16:22 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Inasema hivi.
Ndio.
Haya, nimefika mwalimu. 16:22 inasema makutano, inasema
22:16.
22:16 inasema hivi, 22:16 inasema, basi sasa unakawilia nini?
Matendo. Ndio.
Simama ubatizwe.
Mpe. Kwa hivyo Mungu anasema unakawilia nini? Simama ufanyeje?
Ubatizwe.
Uko tayari? Haya, asante sana. Nafikiri ya kwamba mchungaji amechukua namba yako. Haya, sasa atakufuatilia sasa.
Sawa.
Haya, kuna mwingine mwenye swali?
Bado
Ama uko na swali lingine? Haya, niulize.
nataka kuuliza, in the Bible says wa mama ndo wanafaa kufunika kichwa wakiingia mbele ya Mungu, and yet kuko na Wakorino mens who are still covering their head.
Ndio.
Are they doing good?
Mpe. 11:7 Wakorintho wa kwanza.
11:7
Wakorintho wa kwanza.
inasema hivi, 11:7 wa Korinto wa kwanza, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Mpe. Kumbe kweli haimfai mwanaume kufanyaje?
Funikwa kichwa.
Kwa hivyo ukiona mwanamume amefunika kichwa utamwambiaje?
Anafanya makosa.
Hey. Alafu nao wanawake ambao wanafunika kichwa wanafunika aje? Mpe nikuonyeshe. Wakorintho wa kwanza 11:14.
11:14 inasema hivi, je, hayo maumbile yenyewe haiwafundishe ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Ndio. Safi. Maliza. Mpe. Kwa hivyo ukimwona mwanamke akiwa na nywele ndefu, kumbe imemfunika nini?
Kichwa.
Lakini ukiona mwanamume na nywele ndefu ni aibu kwa na asifunike Si umeelewa?
Kwake. Kichwa.
Swali lingine.
Swali ingine ni okay. We have some of those people mwenye watu wenye wameokoka, si ndio? Does it mean you should not do some of these things which you are seeing in that kabla ama tuseme hivi, kawe if you are saved, should you, yani tuseme ka unajua some of the people do not understand what kuokoka ni nini, si ndio?
Ndio. Kuokoka ni nini?
Wengine hawajui.
Ndio.
Sasa unapata mtu mwingine ameokoka and yet ukimpata huko nje anafanya some of sexual intercourse, kitu kaa hiyo. Is it bad?
Kuokoka, mtu ambaye ameokoka.
Mtu ambaye ameokoka.
Mtu ambaye ameokoka hafai kufanya hiyo vitu.
Kwa nini?
Kwa sababu Yesu wakati anapomwamini Yesu, Yesu ndiye anamtawala, hawezi kufanya vitu ambavyo Biblia inakataa.
Okay. What if uokoke and yet you sin? Are you supposed to repent?
Mungu hachoki kuwaleta watu kwake.
Okay.
Anakupenda hata kama wewe ni mdhambi, lakini hapendi dhambi.
Oh, poa.
Lakini anapenda wadha.
Madhambi.
Mpe huyo. 43:25 Isaya.
43:25, kitabu ni cha Isaya.
Ndio.
Inasema hivi, 43:25 inasema, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Ndio. Ndio. Maliza. Ayampe. Watu ambao ni wenye dhambi wakienda kwa Mungu anawasamehea. Si ati ya kwamba mtu akiwa dhambi Mungu hampendi.
Oh.
Anamwambia kuja hivyo ulivyo, nikuondolee dhambi, nikusafishe.
Dhambi.
Tuko pamoja eh? Kwa hivyo bado ukiwa umezama kwenye dhambi, kile ambacho unahitaji ni Mungu.
Mungu.
Lakini akikuja kupata na hiyo dhambi, hapo ndio itakuwa balaa.
Okay.
Lakini saa hii tunaye muombezi. Hebu mpe usikie. 2:1 waraka wa kwanza wa Yohana.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndio.
Na kama mtu atatenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Safi. Tunaye naye mpe. Saa hii tuna muombezi, lakini wakati atakapotoka katika sehemu yake ya uombezi hakutakuwa tena msamaha wa dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo saa hii watu wote wenye dhambi wakuja kwa yeye, atawapokea.
Kwa Yesu. Sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Ingine
Sina swali lingine, nimetosheka na hayo.
umeridhika?
Na pia nimeshukuru kwa kunijibu hiyo maswali yote.
Lakini mwingine asiende kukupea maneno ya hadithi ikaenda ikawa.
Sawa.
Unajua unaweza toka tu hapo usikie hadithi na si maandiko, sawa eh?
Hakukosagi hivyo.
Wewe ukue makini, mwenye na kuhubiria umwambie andiko, asikuhubirie na porojo, sawa?
Andiko. Sawa.
Ubarikiwe sana. Nafikiri hata masaa yetu mchungaji ni kama imekwisha. Kwa hivyo karibieni wale ambao tumebaki tuweze kumalizia kwa ombi, kwa sababu naona muda umekwisha.
Tukaribie ili tuweze kuomba kwa pamoja ili Mungu aweze kutulinda na pia kutubariki, na bado na waomba ya kwamba siku ya kesho tuweze kukutana. Tumesema kesho tunaanza mkutano mapema, na kama vile ambavyo tumetajiwa ni kwamba mjadala wa siku ya kesho ni kali, interesting, utapendezwa naye na utafurahia ya kwamba Mungu alihakikisha uwe Nyahururu kwa wakati huu. Shughuli nyingi angefanya uende uwe mahali kwingine, lakini akahakikisha hapa.